Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Alhamisi ya Oktoba 11 mwaka ni 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni David Moses. Mfanyabiashara bilionea kijana barani Afrika Mohamed Dewji maarufu kama Mo, hadi tunaingia mitamboni haijajulikana alipo baada ya kutekwa alfajiri ya leo katika hoteli ya Colloseum iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Mo ametekwa wakati anajiandaa kushuka kwenye gari yake aina ya Range Rover kwenda gym kufanya mazoezi katika hoteli hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema polisi bado wanafuatilia tukio hilo.
Tumepokea kwa mshtuko kwamba Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo ametekwa leo asubuhi. Alikuja kwa ajili ya kufanya mazoezi kwenye majira ya saa 11 alfajiri, lakini alipofika kulikuwa na gari moja iliyotangulia kabla yake, ilipaki kwa mbele, lakini kukawa na gari nyingine ambayo ilikuwa imesimama nje huku. Gari iliyokuwa ndani iliashiria kwa kuwasha taa baada ya Mohamed kuingia. Kwa hiyo gari iliyokuwa huku nje ikaingia ndani na kwenda kupaki karibu na gari ya Dewji. Dewji alivyotoka, wakawa wametoka wazungu wawili ambao walimbana Dewji na kumuingiza kwenye gari ya kwao ambayo ilikuwa na safu, ilikuwa ni aina ya safu. Na baada ya kumuingiza waliondoa gari na kuondoka kuelekea ambako bado hatujabaini. Baada ya kupata taarifa hizo, tumeanza ufuatiliaji wa mara moja. Tumekuja eneo la tukio, niko pamoja na maafisa wakiongozwa na Afande DCP Kenyera kutoka makao makuu ya jeshi, yeye ni naibu DCI. Tunaendelea kufuatilia kwa pamoja.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alifika eneo la tukio na kuongea na waandishi waliofika eneo hilo, huku akitoa kauli iliyonukuliwa vibaya kuhusu kupatikana kwa Mo na watekaji hao.
Moja ni tendo ambalo sio jema, kama ambavyo kamanda wangu wa kanda maalum amesema. Ni kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tunalaani kitendo hiki, na nyinyi mtakuwa mashahidi ya kwamba Mo pamoja na Tanzania wote tunaishi Dar es Salaam tunafahamu amani tulikuwa nayo, na ndio maana kila mmoja alikuwa na uwezo wa kuamka muda wote anaojisikia na kufanya shughuli yake. Kwa ni tendo jipya ambalo linaibua hisia tofauti, lakini niendelee kuwasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko kwa ajili ya kuhakikisha mkoa uko salama na raia wako salama na mali zake. Mimi na timu yangu tupo hapa na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawapatia yale majibu sahihi, na majibu sahihi ni kwamba Mo amepatikana na wahalifu wametiwa mikononi mwa vyombo vyetu vya dola.
Miongoni mwa watu waliofika katika eneo la tukio ni afisa habari wa Simba Haji Manara, ambaye amesema taarifa za kutekwa kwa mwekezaji wa timu hiyo Mo Dewji zimewashtua Simba nzima, lakini bado wanaamini jeshi la polisi litafanya kazi yake.
Kana kwa mlezi wetu pamoja na mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji, lakini na kuwapata wahalifu. Kwa hiyo tunaomba watulie. Muhimu kama alivyosema RC na kamanda Mambosasa, si vizuri kipindi kama hiki sisi tena tukawa wasemaji wengine wa kuzusha taarifa na kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Taarifa rasmi zinatolewa na polisi na RC. Kwangu mimi ni kuomba wana Simba watulie, wanachama wa Simba watulie, wapenzi wote wa mpira watulie, na familia yake umeniahidi kwamba wako katika utulivu. Nazungumza na mzee wake na familia yake katika utulivu. Kwa hiyo tuwaombe watu wote watulie, tukiacha vyombo vifanye kazi yake.
MCL Digital imefika nyumbani kwa Mo maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam na kushuhudia ndugu jamaa na marafiki wakiingia nyumbani kwa mfanyabiashara huyo. Baadhi ya ndugu hao wakigoma kurekodiwa wakisema ndani kwa Mo hakuna taarifa sahihi kama amepatikana na bado ndugu yao hajulikani aliko. Naam, mtazamaji wa MCL Digital, tukamilishe matukio ya leo kwa habari za kiburudani na michezo, ambapo Shughuli za kuaga mwili wa mtayarishaji mziki nchini Joshua Magawa maarufu kama Pancho Latino zinatarajiwa kufanyika kesho katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam na atazikwa Jumamosi nyumbani kwa Gairo mkoani Morogoro. Pancho alifariki Oktoba 9 akiwa njiani kwa kuwaishwa hospitali baada ya kuokolewa akizama majini katika kisiwa cha Mbudya alipokuwa akiogelea. Msemaji wa kamati ya mazishi Rapa Fidikio amesema shughuli hizo zitaanza saa 4 asubuhi na baada ya hapo mwili utasafirishwa kwenda kwao wilayani Gairo mkoani Morogoro. Enzi za uhai wake Pancho alijizolea umaarufu kwa kutengeneza nyimbo mbalimbali ikiwemo ya Chidi Benz, Dar es Salaam Stand Up, Baby Candy wake Dully Sykes pamoja na nyimbo ya Closer wa Vanessa Mdee na nyinginezo nyingi. Pancho aliyezaliwa Mei 5, 1988 ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 9 katika familia ya mzee Joshua Magawa. MCL Digital inatoa pole kwa tasnia nzima ya sanaa nchini, familia, ndugu na wote walioguswa na msiba huu. Hadi hapo, huo ndo unakuwa mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena kesho kwa wakati mwingine, lakini ukitaka kuendelea kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata habari zote kwa undani kabisa na kuweza kujua mengi yanayoendelea kujiri. Mpaka wakati mwingine, nikutakie jioni njema.